Wanasema tembea uone mengi, na hili ni la kweli. Endapo utakanyaga upande wa kaskazini magharibi mwa Tanzania, upande huu utakustajabisha kwa kuukuta mkoa wa Geita unaopakana na mikoa ya Shinyanga, Kagera na Mwanza. Geita umekuwa mkoa maarufu na kitovu kikubwa cha uchumi kutokana na rasilimali zake nyingi za madini, hasa dhahabu. Hii ni ardhi inayotupa mgodi mkubwa wa dhahabu unaotambulika Tanzania, Afrika na duniani kote, ambao ni GGM au Geita Gold Mine, unaoongozwa na kampuni kubwa ya Ashanti Gold. Mgodi huu unachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa la Tanzania. Kiujumla, GGM inashikilia nafasi kubwa katika sekta ya madini hasa dhahabu. Kama hii haitoshi, mbali na kuvutia wawekezaji wakubwa, lakini pia ardhi ya mkoa wa Geita ina wachimbaji wadogo na wakati. Hii inaongeza sifa ya eneo hili kuwa kitovu cha uchimbaji wa dhahabu na madini mbalimbali, hivyo kulifanya eneo hili kuwa la kimkakati kwa uchumi Tanzania. Mbali na uchimbaji madini, Geita imebarikiwa na shughuli nyingine nyingi za kiuchumi kama kilimo, uvuvi na biashara mbalimbali, na vyote vikichagizwa na ukaribu wa Ziwa Victoria linalowezesha biashara, uvuvi na usafirishaji. Hakika Geita ni mahali pa fursa kubwa kwa wafanyabiashara mbalimbali. Kwa nini wewe usiwe wa kwanza kutengeneza fursa ndani ya mkoa huu uliobarikiwa na rasilimali nyingi? Iko hivi, mwaka 2024 umekuwa mwaka wenye neema kwa mkoa wa Geita na wakazi wake kwa ujumla. Geita imeendeleza kufanya maonesho ya 7 ya teknolojia ya madini ambayo yalifanyika kwa siku 12 mfululizo katika eneo la Bomba 2 EPZ, yakiwa na kauli mbiu yenye tija kubwa hasa katika mazingira inayosema matumizi ya teknolojia sahihi ya nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu.
Naona Benki Kuu wapo, naona NMB wapo, wengi wengi wengi, Buckreef Gold Company wapo, wengi wengi naona wapo, mpaka Tume ya Madini wapo. Wote hao na wengine waje kujenga mabanda yao ya kudumu katika eneo hili.
Natokea katika kampuni ya MSA Laboratories Tanzania Limited. Tuko hapa Geita mjini katika maabara yetu ya biashara. Tunatumia teknolojia ya kisasa ya upimaji kwa mionzi, yaani photon assay, ambayo ni rafiki kwa mazingira, haitumii kemikali wala moto katika upimaji.
Kama kampuni tutaendelea kushirikiana na serikali ya mkoa katika kufanikisha maonyesho yajayo, lakini vile vile kama kampuni na wadau wengine tunawakaribisha ili kuweza kushirikiana hususan na wachimbaji wadogo katika kuwawezesha na wenyewe waweze kupata hizi teknolojia za uchimbaji ambazo ni rafiki kwa mazingira, lakini vile vile ni rafiki katika kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba hatuchafui mazingira. Kemikali wanazotumia, njia ambazo wanatumia katika kuchimba, nafikiri zinahitaji kuboreshwa ili ziweze kuwapatia tija, lakini vile vile kutunza mazingira, kwa sababu lazima tutunze mazingira ili yaweze kutufaa sisi na vizazi vijavyo.
Maonesho haya yalifunguliwa kwa kishindo na ari yenye nguvu na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, huku mwitikio wa wananchi ukiongezeka maradufu, ikiwemo mabanda ya wafanyabiashara kuongezeka kutokana na ushiriki wa nchi mbalimbali kama Tanzania ambaye ndio mwenyeji, Kenya, Burundi, Rwanda na Kongo.
Kwa majina mimi ninaitwa Uwimana Mariam, natoka katika nchi ya Burundi. Mimi ni Mrundi. Kwa sasa hivi niko Tanzania kama vile mjasiriamali. Mimi napenda Tanzania sana sana. Mapokezi ya Watanzania ni watu wazuri sana, hawatusumbui hata njiani kwa kuleta biashara. Yaani naona kama ni nchi ambayo inaturahisishia sana kwa kusema sisi wajasiriamali tuweze kujiendeleza mbele.
Majina yangu ananiita Margaret Bonabana, natokea Uganda. Business yetu zimekuwa kubwa kwa juu ya kuelewana na wayenzi yetu wa Tanzania. Ni wazuri sana, tumepata watu wazuri, wanatupenda sana. Kila kitu wanakuwa wanaorganize, wanasema Uganda nyinyi iko wapi? Mkuje tukue pamoja, tufanye, tuendelee mbele.
Mara baada ya maonyesho kufungwa, tunakwenda kuanza kuyagawa maeneo haya, na tutayagawa kwa mujibu wa maeneo ambayo washiriki wa maonyesho hayo walipewa hayo maeneo. Kila mmoja wetu ambaye yuko hapa atapewa eneo aweze kuliendeleza kwa ramani na michoro ambayo tunaitengeneza. Kwa hiyo tutakuwa na vibanda vingi sana, lakini tutaanza na hawa 600 ambao mwaka wameshiriki, tutawapanga, tutawawekea maeneo ambayo wameshiriki katika maonyesho, na tutawataka waanze mara moja kujenga miundombinu ya kudumu.
Maonyesho haya yameendelea kukua kila mwaka, yanaendelea kubadilika na yanaenda kuwa ya kitaifa. Na tumekuwa tukidemonstrate teknolojia, tunavyoendelea kubadilisha teknolojia, teknolojia inakuwa, tumeendelea kuja na teknolojia mpya kila mwaka. Tumekuwa tukiwaonyesha wachimbaji wadogo na watu wote wanaohudhuria maonyesho haya kuelewa teknolojia ambayo tunakuitumia.
Katika kutoa ushirikiano mkubwa hasa katika maadhimisho haya maalum ya sekta ya madini mkoani Geita, Benki Kuu ya Tanzania BOT ilionyesha nia pana na dhamira ya kutenga pesa nyingi kwa ajili ya kununua dhahabu kwa wachimbaji kwenye maeneo mbalimbali nchini. Wafanyabiashara wadogo walihimizwa kufanya biashara na BOT ili kupata unafuu wa kuuza dhahabu zao. Hili ni lengo kuu la dhamira ya kuweka akiba ya madini ya dhahabu. Hivyo hatua ya Benki Kuu italenga kuwasaidia wachimbaji, lakini pia kama taifa, akiba ya dhahabu itaimarisha shilingi na pato la taifa.
Benki Kuu pia tumekuja hapa na kurugenzi ile inahusika na masuala ya uchumi na sera kwa ajili ya kuelimisha wananchi uchumi wetu wa nchi ukoje, na kama ni mwekezaji ni nini ambacho unaweza ukafaidika ukiwekeza Tanzania.
Katika mojawapo ya mabanda ya maonyesho kulikuwepo na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na nchi jirani waliendelea kunufaika na huduma za kibingwa na ubingwa bobezi wa uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo bure kwa kipindi chote cha maonyesho haya. Viongozi wakubwa wa serikali waliweza kutembelea mabanda haya. Wasanii mbalimbali maarufu na vikundi vya kitamaduni vilinogesha maonyesho haya. Huku mwenyeji wa maonyesho haya ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Martin Ruben Shigela, akiongoza mbio za marathon katika kufanya utayari wa kumpokea mgeni rasmi wa maonyesho haya. Maonyesho haya yalifikia tamati tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024, ambapo mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alihitimisha maonyesho haya ambayo kwa ukubwa wake yamefungua milango kwa wadau wengi na yameiweka Geita katika ramani ya ulimwengu. Kikubwa zaidi, maonyesho haya yalilandana na kutolewa kwa tuzo mbalimbali kwa makampuni ya kibiashara na washiriki katika maonyesho haya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri mwenye dhamana ya madini Mheshimiwa Anthony Mavunde walihusika moja kwa moja kuwatunuku tunzo za heshima washiriki wa maonyesho haya kama sehemu ya kutambua ushiriki wao na namna wanavyoisaidia serikali katika kukuza uchumi wa taifa. Asanteni nyote kwa kuwa sehemu ya uzoefu wa maonesho makubwa kitaifa na kimataifa kwa kuleta mabadiliko na kukua pamoja. Asante wafanyabiashara. Asante Mama Samia Suluhu Hassan.